Meza kuu, itifaki ikizingatiwa, waheshimiwa sana wazee wangu, wazee wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, assalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali yoyote tunapenda tukushukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametupa zawadi ya uzima uliotujalia kuwepo hapa siku ya leo. Wazee wa Dar es Salaam tunayo furaha kubwa na heshima kuungana nawe katika mkutano huu maalum ulioitisha wewe. Pia tunachukua nafasi hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita. Hongera sana mama. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kura zote za ndio za wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM. Wajumbe hawakukutenda mama, hongera sana. Sisi wazee wa mkoa wa Dar es Salaam tunayo imani kubwa sana na wewe na tunaahidi kutoa ushirikiano unaostahiki kwako na serikali yako. Pamoja na shukrani zetu, tunatambua kwamba unayo majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa. Hata hivyo, sisi wazee wa Dar es Salaam, kwa niaba ya wazee wenzetu wa nchi nzima ambao leo watakuwa wanakusikiliza na wanakutazama, tunazo changamoto zetu za kiuzee. Tungependa kuziwasilisha kwako kama ikikupendeza, kama ifuatavyo. Asante kwa kuridhia. Manake kama ilivyotangulia kusema, mkutano huu ni wa kwako. Sisi tumekuja kusikia wewe. Haya tunachomekea tu mama, utusamehe. Kwanza, tiba kwa wazee. Tunapenda kuishukuru sana serikali kwa kutoa kadi za msamaha wa matibabu kwa wazee. Hata hivyo, pamoja na nia njema hii ya serikali yako tukufu, wazee tumekuwa tukipata changamoto kadhaa kila tunapokwenda katika matibabu hospitalini. Kwa ridhaa yako, napenda kuzitaja baadhi. Kwanza, wazee hatupati baadhi ya vipimo na dawa tukifika hospitalini. Hivyo tunaomba wazee tunapokwenda hospitalini tupate vipimo vyote stahiki pamoja na dawa kwa kadri ya magonjwa yanayotusibu. Pili, kadi za msamaha wa matibabu tulizopewa na halmashauri zetu na mkoa kwa ujumla, wazee hazituruhusu kupata tiba kwenye hospitali za rufaa na za kikanda na za kitaifa, ikiwemo hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Hivyo tunaomba wigo wa matibabu kwa wazee wenye kadi za msamaha upanuliwe kwenye hizo hospitali za rufaa na kikanda katika nchi nzima, ikiwezekana na hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Pili, Sheria inayohusu wazee. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa wazee tunayo sera ya taifa ya wazee ambayo iliyotungwa mwaka 2003. Ila tangu kipindi hicho hatujawahi kuwa na sheria inayozungumzia mustakabali wa wazee kama zilivyo sheria za makundi mengine ya wanawake, walemavu na watoto. Ombi letu kwako, sisi wazee tunaomba hii sera ikamilike na itungwe sasa kuwa sheria ili kulinda haki za wazee na ustawi wa wazee, ikienda sambamba na sera ya taifa ya wazee. Kama mnavyosema wenyewe, uzee ni dawa, lakini pia uzee ni karaha. Kwa hiyo tutungieni sheria basi. Tatu, fursa za kiuchumi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee tumekuwa tukikumbwa na changamoto mbalimbali za kiuchumi katika maisha yetu ya kila siku. Ili kujikwamua kimaisha, kwa kuwa serikali inatoa mikopo isiyo na riba kwa makundi maalum ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu kupitia mapato ya ndani ya 10% ya halmashauri zetu. Wazee tunaomba na sisi tuongezwe katika kundi la 4 ili nasi tunufaike na mikopo hiyo, tuweze kujikimu na kujikwamua katika maisha haya tunayoishi wote katika pande hili la ardhi. 4, pension kwa wote. Mheshimiwa Rais, wazee wa Tanzania bara tunatambua uwepo wa pension kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Tunaupongeza sana uamuzi huu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuuendeleza. Sasa ombi letu kwenye serikali yako Mheshimiwa Rais, sisi wazee wa Tanzania bara nasi pia tunaomba ikikupendeza tufikiriwe kupewa pension kama wenzetu wa Tanzania Zanzibar, iwapo hali ya uchumi itaruhusu. Tano, huduma kwenye usafiri wa vyombo vya umma, yani public transport. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee tunatambua jitihada za serikali yako katika kuimarisha usafiri wa vyombo vya umma kila mahali. Hata hivyo, wazee tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali tunapokuwa tunavitumia vyombo hivyo. Ombi letu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee tunaomba vyombo vyote vya usafiri wa umma vitenge viti maalum vya kukaa wazee. Sambamba na hilo, tunaomba vyombo vyote vya usafiri wa umma viendelee kuhimizwa na kuhakikisha vinawabeba wajukuu zetu, wanafunzi wanapokuwa wanakwenda shuleni na kurudi. Sita, usimamizi na utekelezaji wa utawala bora. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee tunaendelea kukupongeza kwa jinsi ambavyo wewe na serikali yako mnavyosimamia na kutekeleza masuala mbalimbali ya utawala bora katika nchi yetu. Hongereni sana. Ombi letu wazee, tunaomba juhudi hizi ziendelee katika kushughulikia kero za wananchi pamoja na malalamiko yao.
Sambamba na hilo pia tunaomba vyombo vyote vya ulinzi na usalama kufanya kazi na kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali waliojiwekea. Na pale inapobidi wananchi washirikishwe ipasavyo ili kuondoa matatizo madogo madogo ya manung'uniko. Hili kama mnavyolisimamia vizuri, likiendelezwa, ustawi wa utawala bora na usalama utaendelea katika nchi yetu adhimu. Saba,